Yesu Kristo ni roho yangu na mimi ni mwili wake. Tuko sawa? Yesu Kristo ni nani wako? Na wewe ni nani yake? Mimi mnanisikia? Eh? Okay, wengine hamjaelewa vizuri. Twende Yakobo 2:26. Inasemaje? Mtu asomee. Ha? Yakobo 2:26. Chap, muda umekimbia kimbia.
Nasema maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Aha. Mwili pasipo roho umefanya nini? Mwili pasipo roho umefanya nini? Yesu Kristo ni nani wako? Wewe ni nani yake? Kwa anayetia uzima kwenye mwili wako ni nani? Wakati tupige hatua kidogo. Wengine hapa hatujaelewana bado. Roho ya mwanadamu ikitoka kwenye mwili nini kinatokea? Eh? Nini? Mauti. Alafu kile kinachobakia mnaita nini? Mwili wa nani? Alafu masaa fulani amefanya nini? Ametutoka, si ndio? Amewatoka, ameenda wapi? Eh? Kwa hiyo wewe bila yeye. Unajua watu hamuelewi, unajua mimi sio. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitendo Warumi 6. Yaani Warumi 6 tuanze mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo katika nini? Mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa nini? Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na nani? Naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, si ndio? Tusitumikie dhambi, si ndio? Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na nini? Na dhambi. Kwa hiyo ulifanya nini? Turudi mstari wa kwanza pale. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Jibu, hasha. Sisi tuliofia nini? Tutaishia tena katika nini? Kwa hiyo wewe ulikufa. Siku ulivyompokea Yesu Kristo nini kilitokea? Ulikufa. Kwa hiyo anaishi ndani mwako nani? Sasa kama unataka kumruhusu aishi, nadhani nini itatokea? Na wengine inawezekana mlishakufa siku nyingi, wanaishi ndani yenu ni mapepo kwenye hiyo miili. Kwa sababu ili mwili uishi duniani unahitaji roho. Kwa kama umemkataa Kristo, ndani kuna roho nyingine. Kwa sababu kumbuka Wakolosai 3:3 anasema mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo wewe halisi wewe haupo, wewe uko mbinguni. Si ndio? Ama mjasoma Biblia? Wakolosai 3:3, mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo alioko ndani mwako kama sio Kristo, nani yuko ndani mwako? Maana wewe haupo. Kama sio Kristo, nani yuko ndani mwako? Watu hawataki kujibu tena. Okay. Kama ni Kristo ndo anatumia mwili wako, maana yake Kristo anapoenda na wewe unafanya nini? Okay, Kristo anaweza akaacha kuhudhuria ibada. Kwa nini anasababisha usihudhurie ibada ni nani? Pepo anayekaa wapi? Na? Okay, nyie madhani anatania. Wanasema kwani inawezekana? Twende Wakorintho wa pili Mlango wa 13 mstari wa 5. Nataka tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Wakorinto wa pili mlango wa 13 mstari wa 5. 1, 2, 3, twende. Wengine hawajafika, ngoja nataka tusome wote. Mmefika ama bado? Yaani inaonyesha jinsi ambavyo si wasomaji wa Biblia yani. Si wasomaji fast atakufanya pia akashafika yani. Ambaye sio msomaji utasikia tu pie pie. Okay, 1, 2, 3, twende. Aha, jijaribu mwenyewe kama Yesu Kristo yuko wapi. Kwa hiyo kuna uwezekano akawa hayuko wapi? Kwa sababu umefanya nini? Kwa hiyo nakuuliza, anaishi ndani mwako nani? Ni Yesu Kristo ama ni nani hii? Hebu mgeukie mwenzio muulize wewe ni nani? Amejibuje? Amejibuje? Ukiona hajajibu jua sio Yesu. Ingekuwa ni Yesu anakuambia mimi ni Yesu, maana yake anakaa humo ndani. Kwa hiyo sababu hajajibu ni kwa sababu Yesu hayupo. Muulize tena wewe ni Ndio maana saa nyingine jepesi kwa tunaombea mtu mwenye mapepo, tukitaka kujua kama akili yake imerudi sio pepo anaongea, tunauliza swali la kuchanganya. Unamuuliza nini kinaendelea? Pepo huwa anachanganyikiwa ajue ajibu nini. Kwa hiyo ulipomuuliza wewe ni nani, akafanyaje? Kwa hiyo Yesu Kristo ni roho yako na wewe ni nani? Mwili wake. Kwa pamoja ndo mnamtengeneza nani? Yesu Kristo. Bila wewe yeye hawezi kitu, na bila yeye wewe hauwezi kitu. Wewe ulichochangia hapo ni mwili tu. Yeye alichochangia nini? Roho. Na mtu ni nini? Ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya nini? Ya mwili. Ndio maana kwenye nafsi yako kuna akili, tunakufundisha ili ufikiri sawa sawa na nini? Na mind of Christ, nia ya Kristo iliyoko ndani mwako. Ili nini? Kristo awe na uhuru wa kutenda kama atakavyo. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Hebu punga mkono hivi. Nani amepunga? Hebu piga makofi. Okay. Nani amepiga makofi? Hebu simama. Nani amesimama? Hebu kaa. Nani amekaa? Kwa hiyo ukienda kuombea mgonjwa naye anaombea. Sasa wewe kwa nini unaingilia huko ndani? Inakuwaje ukiona mgonjwa unapani unasema yeye sijawahi kuombeaga namna? Kwani wewe unaombea? Yesu aliponya wangapi? Magonjwa mangapi? Maradhi mangapi? Madhaifu mangapi? Kwa nini unatutaabisha? Sasa hii muulize mwenzio kwa upendo, Mwangalie kwa macho ya upendo kabisa. Alafu muulize hivi, mwambie lini utaacha kelele? Kila siku tunataka wewe ulishakufa. Uhai wako umefichwa pamoja na Kristo wapi? Katika Mungu. Anaishi ndani mwako nani? Kristo. Si umwache aishi. Unajua tungekubali huo ukweli kwamba anaishi ndani mwangu ni Yesu Kristo, na ninapoenda mahali ni yeye anaenda, nikipiga hatua ni yeye anapiga hatua, nikipiga makofi ni yeye anapiga, nikipiga msasa. Okay, wengine wanadhani ni utani. Ngoja nikuonyeshe kitu kali kabisa. Twende Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15, umefika? Anasema, je, Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya nani? Vya Kristo. Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili. Unaelewa anachosema? Mimi nakwambia hamjaelewa. Haki ya Mungu tena. Anasema mwili wako, viungo vyako, mkono, kichwa, masikio, pua, miguu, chochote ni viungo vya nani? Viungo vya nani? Viungo vya nani? Kwa hiyo anasema wewe ukitoka ukaenda ukalala na kahaba, nani amelala na kahaba? Sio wewe, ni Yesu Kristo amelala na kahaba. Na anasema na kwa sababu hiyo sasa unamsababisha Yesu Kristo kuwa mwili mmoja na kahaba. Si wengine mnadhania kwamba ukienda gesi Yesu anabakia nje. Ni wewe, yani yeye ndo anapiga kitu. Ukienda kwenye pombe ni Yesu ameenda. Anakata safari kwa kwenda mbele. Juzi tulikutana na Yesu matejo. Si usiku ulipozaliwa mara ya pili umekuwa mwili mmoja na roho mmoja. Hakuna tofauti, hakuna wa kuwatenganisha. Anasema hakuna. Okay. Sina muda wa kuelezea, sio leo. Ngoja nielezee kidogo tu. Tuliunganika na Yesu wapi? Msalabani. Hilo ni somo la kesho, lakini sikilize kitu kimoja. Kwa Kiswahili wanatuambia pale msalaba, okay, Bwana Yesu anasema kwenye Yohana 3:14 hadi 15, anasema kama Musa alivyonyenyua nyoka ya shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu naye anabudi kufanya nini? Kuinuliwa, ili kila amwaminie apate nini? Uzima. Ukienda kwenye Hesabu utaona Musa wakati wana wa Israeli wamenungunika, Mungu akatuma nyoka za moto. Mnakumbuka story? Alafu akamlilia Mungu, Musa akamwambia Mungu, Mungu akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, kila atakayeangalia atafanya nini? Shida tulionayo, tafsiri ni mbovu. Kwa Kiingereza anasema bronze. Yeah? Inaitwa nini? Sawa? Bronze sio shaba. Bronze ni mchanganyiko wa vyuma viwili ama madini ya aina mbili. Una tin na copper. Kwa waliofanya sayansi wanajua, sijui inaitwa chemistry kitu gani mimi sijui. Eh? Tin na copper. Tin ndio inayotengeneza makopo. Na wana vinywaji vya makopo vile, ile ni tin. Ama bati kwa Kiswahili ungeweza kuita. Sawa? Alafu copper ndio inaitwa shaba. Kwa hiyo ukichukua tin hiyo bati ukachanganya na shaba ndio unapata kitu kinaitwa nini? Bronze. Tuko sawa? Sasa joto la kuyeyushia bati tin ni tofauti na joto la kuyeyushia kopa. Kwa ili uvichanganye upate hii bronze, vinaingizwa vyote kwenye moto. Nadhani moja inayeyuka katika nani nini inaita Fahrenheit 480 sijui ama nani degree centigrade 480 ambayo ni hiyo tin copper, na ile nyingine ni 1200 na ngapi sijui. Vikishayeyuka vikachanganyikana inatoa kitu kinaitwa nini? Bronze. Ndio Kiswahili wanaita nini? Shaba. Hii bronze ikishapatikana huwezi ukatenganisha tena. Impossible, huwezi. Never ever. Vikishachanganyika vimechanganyika. Kwa hiyo sababu ya Musa kuambiwa nyoka wa shaba wa bronze ilikuwa ni picha tunapewa kwamba Yesu alipoungana na wewe mkawa kitu nini? Akachukua sura ya nani? Ya shetani, kwa sababu wewe ndio ulikuwa una sura ya shetani. Ndio maana ya yule nyoka. Yule nyoka alikuwa ni wewe. Wewe ulikuwa na, yani alipochanganyikana na wewe akawa shetani kama wewe. Akawa ndio maana ya nyoka juu ya mti. Kumbuka kilichomuua ni dhambi. Sawa? Sawa? Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo Yesu alivyofufuka, wakati Yohana anamuona anasema miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana, ni bronze. Maana wewe na yeye ni mmeunganika hakuna anaweza kuwatenganisha. Kwa hiyo mliunganika naye katika dhambi zako na umeunganika naye katika nini? Haki na utakatifu wake. Aliunganika na wewe katika mauti yako ili na wewe uunganike naye katika uzima wake. Kwa hiyo ondoa kichwani alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Acha kujitenganisha na Kristo. Sasa kwa kuwa Roho Mtakatifu ni moto, leo tunachoma. Tunaunganisha vitu viwili hapa. Ili ukitoka hapa ukienda huko sio wewe tena. Lugha yako ibadilike. Uwe kama Yesu, useme sisi tunaongea tunayoyajua. Kasome Yohana 3:11, 12, 13. Anasema sisi tunaongea tunayoyajua. Yeye na nani? Na ushuhuda wetu ni wa kweli. Yeye na baba yake. Kwa hiyo sasa hivi ukiongea wewe anaongea na nani? Wewe na yeye. Unasema hata mwalimu unavyofyatuaga, ndio maana inabidi nichunge maneno yangu, na yachunga kweli siku hizi. Isingekuwa ningekuwa nafyatua vya kutosha. Wewe na yeye ni kitu kimoja. Ukienda kwa mganga wa kienyeji mmeenda wote. Naye anapiga ramli. Ndio maana mtu aliokoka akienda kwa mganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji hawawezi kumhudumia. Kwa sababu kila wakipiga tochi na mneo wanakutana na mzee wa siku ndani. Halafu anachokuambia anakuambia tu ukoo wenu ni ukoo wa kifalme, ukoo mkubwa sana, kwa watu hawezi kufanya kitu. Lakini ukweli ni kwamba walivyoangalia na mneo wamemkuta mfalme wa wafalme ndani. Wewe na Yesu mmekuwa kitu kimoja. Na ndio maana ibilisi anakuvuruga ufanye ujinga ili akwambie kama kweli wewe na Yesu ni kitu kimoja, kama kweli Yesu anaishi ndani mwako, Yesu anafanyaga hivi. In fact ungekubali ukweli sasa, yani leo hii ungekubali ukweli na kuhakikisha kama Mungu aishivyo, matatizo yako yote yangeondoka. Yani ukikubali tu kwamba Yesu ndiye anaishi, kila kitu ambacho sio cha kimungu kinayeyuka pia. Yani ukikubali tu pwa. Unadhani kwa nini wale wananifahamu muda mrefu, kwa nini nina miaka nasema siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe? Yesu anawezaje akaumwa? Tell me, Yesu anawezaje akaumwa? Anawezaje akaumwa? Anaanzaje?